Na wadau wa usambazaji nishati ya umeme wameamua kuiunga mkono serikali katika azima yake ya kusambaza umeme vijijini kupitia mradi wa REA kwa kuhudumia wananchi kupata umeme jua kwa bei nafuu ambao hawajafikiwa na nishati hiyo katika maeneo ya vijijini pamoja na ile ya mijini.
Akiongea na Channel 10 mkoani Morogoro, meneja wa ubia Samaladi Zayumba amesema kuwa maeneo ya vijijini ambapo bado wananchi hawajaweza kufikiwa na umeme wa gridi ya taifa, wameamua kuwaletea mitambo ya umeme wa jua wenye uwezo wa kumudu kuwasha redio, taa na television kwa kutumia gharama nafuu.
Mtanzania ambaye ana hali ya chini kabisa, kwa sababu huduma zetu ni rahisi sana na pia ni rahisi kutumia kwa mtu mwenye elimu ya namna yoyote, kwamba mteja ana uwezo wa kulipia hata shilingi 500 kwa siku na basi akaweza kupata mwanga nyumbani kwake, kitu ambacho ni tofauti kwa mafuta ya taa, kitu ambacho ni tofauti kwa mshumaa, kwamba hawezi kutumia shilingi 500 kwa siku kumulika nyumba yake nzima, lakini Zola kwa shilingi 500 tu mteja anaweza kupata huduma zetu na akamulika nyumba yake kwa siku nzima.
Kwa upande wake, kiongozi wa huduma mkoa wa Morogoro wa kampuni ya Zola, Geoffrey Zayumba, amesema kuwa kutokana na wateja wengi wa umeme wa jua kuwa vijijini, kampuni ya Zola imejipanga kuhakikisha wateja wote waliofungiwa na huduma hiyo wanasaidiwa ili wateja hao wasiweze kulala giza au kukosa kuangalia taarifa za habari.
Naweza kuyafurahia maisha kama wateja walioko mjini, kwa sababu wateja wa vijijini wakati mwingine wanatamani wao wawe na taa za uhakika, wanatamani watoto wao waweze kusoma kwa mwanga wa uhakika, wanatamani kuweza kuwa wanaangalia taarifa za habari kama watu walioko mjini. Kwa hiyo kama kampuni ya Zola tumeweza kutii kiu yao.
Nimependea zaidi kwamba kwanza ina TV, alafu pia unapewa taa tano. Na upande wa kingamuzi, kama kingamuzi unaweza ukaingiza kingamuzi chochote, hakijalishi kama ni aina gani.
Nikiripoti kutoka Morogoro, ni Jimmy Mengere wa Channel.
Na